Usikose burudani kibao. Pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.
Lakini niwaambie tu kwamba sasa habari kubwa ambayo ipo mjini ni kwamba bosi Simba amekasirika, tajiri amekasirika, tajiri ameshikwa kunako. Unajua Mkenge, mtu akikushika kunako unapopanic
Kuna sehemu ukishikwa yani unazungumza vitu ambavyo watu hawataki kuvizungumza.
Sasa unaambiwa kwamba bosi Simba yeye amekataa unyonge, ameweka nguvu kubwa sasa hivi kwenda kwenye kukamilisha dili la Feisal Salum Abdallah, sema Fei Toto. Pengine ni wimbo mkubwa zaidi kwa wadau na mashabiki wa Simba sasa hivi mara baada ya kupokonywa alikuwa mchezaji wao Selemani Mwalimu kuelekea Young Africa.
Hakuwa mchezaji wao. Hakuwa mchezaji wao.
Alikuwa zamani.
Mzee wangu. Selemani Mwalimu, yani ngoja nikwambie kitu.
Si kwa mkopo, kwa mkopo.
Katika hili. Yani Sele yeye anachokifanya, anasikiliza anachoambiwa. Na ndio maana hata mara ya kwanza Simba walipomtambulisha walienda naye Kigali. Wale waliotoa tu press release, nini ambacho ulikiona? Selemani karudi mjini hapa, akaenda wapi? Akarudi kwenye klabu yake. Selemani Mwalimu klabu yake mama ni Wydad. Na hata alivyorudi Selemani Mwalimu hivi juzi, hakuja kwa ajili ya kujiunga na Yanga. Sele karudi kwa ajili ya kujiunga na Simba, na hata kambini alienda. Yeye anasikiliza matakwa ya mwajiri wake, yeye anasikiliza tu maelekezo.
Kwa juzi Dina kala Simba, breakfast kaja kunywa Yanga.
Yanga.
Kaja kunywa Yanga.
Anasikiliza anachoambiwa.
Sawa, sasa kuna kauli alizungumza Bugatti, alikuwa msemaji wa Simba pamoja na Young Africa.
Ambaye sasa hivi ni msemaji wa timu za taifa.
Sasa hivi ni msemaji wa timu za taifa.
Taifa.
Bwana Haji Manara. Yeye amesema kwamba katika kitu ambacho ameahidi na kizito kweli kweli kwamba huyu mchezaji anayezungumzwa sana Feisal Salum Abdallah kama ataenda kusajiliwa Simba, kama yani Simba akikamilisha kumsajili Fei, yeye anaacha kabisa mambo ya kufuatilia mpira.
Na nimeongea naye jana mimi.
Anaacha kabisa, hatashiriki chochote.
Ambacho jana mimi nimeongea naye nikasema bwana mkubwa, nimeiona clip yako na nimeisave.
Yaani kwamba ulimwambia hivyo kwamba umeiona clip yake?
Clip nimeona naye mwenyewe nikamtumia.
Na ninayo.
Clip yako hapa. No, amesema ataacha kazi katika kituo ambacho anafanyia sasa hivi.
Ataacha utangazaji.
Nikasema clip yako nimeiona mzee wangu na ninayo. Ipo siku hii clip inaweza ikawa na matumizi. Akasema sawa Mkenge.
Kwamba Manara bwana amesema yeye kama Fei ama Simba wakikamilisha kumsajili Feisal Salum rasmi ataacha kazi ya utangazaji, yani hatofanya tena. Kwa nini Manara ameonyesha kujiamini sana Mkenge?
Taarifa nilizonazo Manara anajua vitu vingi kwa sababu Manara ni sehemu ya familia ya Bakhresa. Na kuna siku tulikuwa na mzee wangu Juma, kuna message alituonyesha. Nadhani hiyo ndio inampa hicho kiburi cha kusema haamini kama Feisal Ambacho na mimi ninachokiamini hapa off record nilikuwa naambia kina Nyoni, Fei kutoka Azam either kwenda Simba ama kwenda Yanga itumike tu busara.
Fei ataenda Simba. Yaani kwamba Fei kutoka Azam kwenda Simba?
Lakini Yani Fei kutoka Azam either kurudi Yanga ama kwenda Simba, itumike tu busara.
Kwenda au kwenda Simba. Busara kiaje?
Wakae wazungumze. Yaani kama busara iliyotumika ya kumtoa Fei Yanga kwenda Azam, ndio busara.
Kuja Azam.
Lakini ukiniambia sio masuala ya hela, Simba na Yanga zina hela kuipa Azam ili Fei wamuuze. Hela hiyo hata hawana.
Hela ipo kaka.
Kwamba shida sasa hivi kumbe sio pesa.
Hela ipi?
Hela ipo. Sizungumze hivyo.
Mkenge subiri, Juma, yani Juma, Mkenge anachosema kwamba shida sio pesa, yani kwamba eti wajichange watavyojichanga, kwamba watafuta hata milioni 5, kwamba Azam washindwe kumpa
Bilioni 7 inaweza katoka. Ndio hela ipo, ndio shilingi ngapi?
Yaani hii kauli ndio inafanya watu wanakasirika.
hela Fei endelee kubaki Azam.
Yaani wewe nakwambia kitu kimoja.
Kukamilisha usajili wake bilioni 7 kaka.
Ndio maana nakwambiaje? Ni bilioni 3 kama point 9.
Hizo za klabu kaka.
Yes.
Na yeye mwenyewe.
Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja Mkenge. Yaani kuna watu sasa hivi wanaweza wakawa wanakusikiliza. Kwa mfano kuna siku Mo ameposti jezi namba 6 kwenye Insta story.
Ndio.
Kaiposti kama saa matatu manne baadaye akaja akaishusha.
Afa kainyoa.
Tafsiri yake nini? Huyu mtu anapiga alarm kwamba nipo. Unajua kuna namna unakimbia unamsikia mtu anakuemea kwenye sikio.
Na nayaona.
Alafu Juma, Ngoja nikwambie kitu Juma.
Kwamba hayuko mbali huyu.
Mimi nakwambia Kaina. Kama Azam wangekuwa watu wepesi wepesi, mimi nafikiri Fei angecheza msimu mmoja tu Azam.
Afa angeondoka.
Angeondoka.
Kwa sababu msimu huo huo watu wakamtaka.
Lakini hii kusema sijui Fei anatakiwa Simba, anatakiwa Yanga.
Kwani
Hatujaanza kusikia jana kaka.
Kwa sababu kuna
Kwani Feisal kipindi hata anavyotaka kuondokaga Yanga, timu ambayo ilikuwa inahusishwa sana, ambayo ilikuwa inampa jeuri Fei ni Simba.
Ni Simba.
Na ndio timu ambayo ilikuwa inasemekana Fei akimaliza migogoro yake na Yanga anaibukia wapi? Msimbazi.
Simba.
Lakini mwisho wa siku akaibukia kwa matajiri wa Chamazi.
Sasa kule si maelekezo.
Sasa lakini ikasemekana pia kule hatokaa muda mrefu anarudi wapi?
Simba.
Anarudi Simba. Kwa hiyo maana Simba ni miongoni mwa timu ambazo zinahusishwa sana sana na Feisal.
Sasa kama ingekuwa rahisi, ndio maana nasema ingekuwa ni kitu rahisi iko ambacho umekitoa, umezungumza kitu kizuri. Ingekuwa ni kitu rahisi iko unachokizungumza. Mimi nafikiri Fei ingekuwa ni msimu wa tatu tayari ipo Simba. Ingekuwa rahisi tayari ingekuwa ipo Simba.
Ana misimu mitatu yuko Simba.
Lakini unachokizungumza sio rahisi. Ndio maana nasema vipi, mimi ninachoamini kitu pekee kitakachowafanya Simba ama Yanga impate Fei iwe kwenye dirisha hili ama dirisha lijalo, au kama mchezaji akimaliza mkataba.
Ndio.
Akimaliza mkataba atakuwa ni rahisi, lakini akiwa ndani ya mkataba ni busara.
Kuna Abduli Juma anasema Fei hawezi kuja Simba wala Yanga kwa sababu ameongeza mkataba.
Sasa hiyo hatujaona.
Fei bado hatujaona rasmi kwamba ameongeza mkataba na inasemekana bado.
Sio mshana. Kwa sababu mimi nakwambia, yani kwenye mambo ya hela Azamu huwezi kunini.
Jana utambulisho nani? Jibril Sila.
Jana ilikuwa ni Sila. Kwa hiyo ina maana kitu ambacho kinasubiriwa hapa ni kuona je, Azam kweli wameongeza mkataba na Feisal?
Kaina pesa peke yake haitoshi Fei kuondoka Azam. Aidha kwenda Simba ama kurudi Yanga. Pesa peke yake haitoshi. Ndio maana narudi kule kule.
Unaiona nafasi ya Fei kutoka Azam ama kwenda Simba?
Half and half.
Nusu kwa nusu.
Nusu kwa nusu.
Lakini ulituambia kwamba Fei hatacheza Azam msimu huu.
Igawe hata moja upande mmoja. Wapi unamwona hata anaendelea una matumaini kwamba ataendelea kusalia alipo ama unaipa na 1% kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba?
Niliwahi kusema na narudia tena. Tena Juma kanikumbusha. Fei anaweza kuondoka. Lakini anakwenda klabu gani? Aidha Simba ama Yanga.
Haukuzungumza hivyo, ulisema Fei hatocheza msimu huu Azam.
Sawa, bado ndio kusikia hapo hapo. Lakini anaenda timu gani? Hapo ndo sina majibu. Pesa peke yake, tena narudia tena. Pesa peke yake haitoshi kumtoa Fei Azam. Aidha arudi Yanga ama sajiliwe Simba. Pesa peke yake haitoshi.
Sawa, nitarudi na wewe Juma baada ya kupitia comment za wadau hapa. Nataka uniambie kwanza, tumeona namna gani ambavyo Simba kama wanaonekana wapo serious sana kwenye hili jambo la kumtaka Feisal Salum Abdallah. Pengine ndio X factor ambaye Jayrutty ameianzisha challenge kwamba wana Simba wanunue zile jezi, idadi ya jezi ambazo wameweka, ili pesa itakayopatikana aweze kukamilisha usajili wa huyo X factor, na inasemekana ni Feisal Salum Abdallah.
Nikaona Muhindi kwanza subiri kwa hapo hapo naongeza nyama.
Subiri.
Naona Muhindi jana kamkatia Jangwa Jayrutty.
Kafanyaje?
Kamkatia Jangwa. Amelisikiza Jayrutty. Wewe unasema kila msimu utakuwa unaleta mchezaji. Tunaanza kuchangishana.
Mwanzo alikuwa sehemu ya ahadi zake kwamba katika ahadi yake tofauti na kuleta basi atamsajili mchezaji mmoja ambaye wana Simba watamtaka.
Muhindi mtu dume kaka. Muhindi huyo huyo wiki moja iliyopita kaamika hana jezi, kaenda kwa Jayrutty pale picha na picha kapigwa, kapewa jezi yake. Jana kaibuka tena.
Muhindi bwana nimeona kapewa onyo na DC DC wa Insta. Kampa onyo aache
Ambao usimsogelee Salimu Abdalla.
Kapewa onyo kali sana. Anakuambia Ambaki anasema kwamba katika mwaka mgumu ambao soka letu la Bongo linakwenda kupitia, naamini Yanga tutakutana na changamoto kubwa zaidi kuliko hata msimu uliopita. Tutatafutiwa sababu zaidi, tutawekewa vikwazo zaidi. Huyu kama vile anafanyaje? Anajishtukia mapema.
Vikwazo katika lipi?
Anaendelea anasema safari inaweza kuwa ngumu kuliko ilivyokuwa mwaka jana, lakini pamoja na yote hayo tunaamini tutapita salama. Mwenyezi Mungu atusaidie na atupe nguvu, hekima na ushindi kila hatua.
Amen. Amen.
Lakini Norbert Silengi anasema Fei huyo wa mwache, mbona anatusumbua sana hapa Tanzania kwa sasa? Huyo ndo Norbert. Lakini Jordan anasema inavyosemekana Feisal kaongeza mkataba na yupo Arusha sasa kujiandaa na mechi ya kwanza ya ligi. JQ anakuambia pesa haikai benki, Yanga bingwa. Pesa haikai benki, Yanga bingwa.
Pesa inakaa wapi?
Aya, Ayubu anasema Feisal ni mali ya Yanga tu, nyie mnatapatapa jamani. Kila mtu kamsajili kivyake.
Inawezekana yote. Inawezekana yote. Yote inawezekana.
Yote inawezekana eh?
Yote.
Sawa, lakini Lumina anasema da Feisal tufute machozi, tunakuhitaji sana. Huyu anaonekana ni mwana Simba. Sasa anaweka huruma kama
Katika lipi unasema hivyo? Yaani kitu gani kinachofanya uamini huyu ni mwana Simba?
Kwa sababu kasema Feisal tufute machozi, Tunakutegemea sana. Yaani kwa maana kwamba unajua na Simba ndio wanaonyesha uhitaji mkubwa sana wa Feisal.
Kwamba Yanga hamtaki Feisal?
No, yani kwa namna ambavyo Simba walivyo hasira zimepanda mara baada ya mwalimu kuondoka. Huo ndio ukweli ambao No, yani kitu ambacho Yanga wamekifanya kumchukua mwalimu ambaye wanasimba walishahakikishiwa kwamba ni mchezaji wao msimu ujao yupo.
Asa mwalimu anapandisha hasira bwana Kaina na wewe bwana.
Leo Yanga wameonyesha kumemsajili na wamekamilisha usajili. Hii imewatia hasira sana mashabiki wa Simba. Kwanza imeongezea migogoro na viongozi wao, tunaliona hilo. Lawama zimekuwa nyingi. Cha pili, safari hii wanaamini kwamba wanahitaji sasa mchezaji ambaye atakuja kupindua ili hii pressure ambayo wameipitia wao siku hizi mbili. Sawa. Sawa. Nani Juma ulizungumzia Mo aliwahi kuposti jezi namba 6 kwenye Insta story yake pap, alafu akatoa, lakini tunaona namna gani ambavyo Jayrutty amekuja na kampeni yake ama challenge yake ya X Factor Challenge ambayo wenyewe wanasema sasa safari hii wanasimba wenyewe ndio wawe mstari wa mbele kwenye kukamilisha huu usajili wa huyu mchezaji ambao wanamtaka mkubwa.
Akainyoa.
Pengine unaona hii nguvu ambayo matajiri haya wanaiweka itaenda kukamilisha hii kilio cha muda mrefu kwa wanasimba.
Hizi stori za Fei bwana, kuanzia hata msimu uliopita Fei alikaa vikao kama viwili na Mo Dewji kwa ajili ya kuangalia namna gani ambavyo wanaweza wakakutana kati. Na ndoto kubwa ya Mo Dewji siku moja ya kuwa na Feisal Salum kwenye upande wa kikosi cha Simba Sports Club. Ni kama vile engineer alivyokuwa anaota kuwa na Chama ndani ya klabu ya Young Africans. Yanga bwana, wanachofanikiwa kwa sasa hivi ambacho nimemuona hata Manara amekuwa anakizungumza sana. Yanga sio watu wa kutengeneza stori nyingi. Yaani Yanga kukwambia huyu tunamnuia huyu, hatima inaenda kwenda kuonekana. Lakini kwa Simba nadhani drama zimekuwa nyingi sana kuhakikisha kwamba usajili unaenda kwenda kukamilika. Kuna watu wawili, kuna Jayrutty pamoja na Mohamed Dewji Mo. Kuna vitu tu ukiviangalia Kaino unaviona kwamba mwanzo vilikuwepo, kwa sasa hivi havipo. Wakati Jayrutty mwanzoni alitoa magari kwa wachezaji kama watatu pale King Jada pale ambao walikuwa wameperform vizuri, na akasema litakuwa ni zoezi endelevu kwa kila mchezaji ambaye atakayekuwa anaonyesha hiyo performance.
Ndio.
Pale Simba baada ya wale watatu Loemba, Libasse pamoja na Ahoua, tulitarajia kuona tena wachezaji wengine wakipewa hayo magari, kwa maana ilikuja performance nzuri ya Chama, ilikuja performance nzuri ya mchezaji kama Neo Maema, Rushine De Reuck ambao nao wakupatiwa magari. Sijajua katikati hapa nini ambacho kilichozungumzwa mpaka huo mpango ukawa umefanyaje, umesitishwa katika huo mpango.
Imefunga.
Tanzania na mataifa mengine, utofauti wetu sisi, Ulaya anaposajiliwa mchezaji anakuja kuingiza pesa kwenye upande wa klabu, lakini sisi anaposajiliwa mchezaji kwa thamani kubwa anakuja kutengeneza furaha kwa upande wa mashabiki, sio kuingiza pesa. Sasa ukiangalia biashara kwa upande wa Jayrutty, kwa sababu anachotaka kukifanya pengine itakuwa ni sehemu ya hasara, kwa maana ya kwamba amewaambia mashabiki wanunue pisi 100,000, si ndio, ambazo zinakuja kwenye bilioni 5 ili kuhakikisha wanampata huyo X Factor player. Lakini sasa mfano tuchukue thamani ya Fei, kila kitu labda bilioni 3.9, si ndio mgenge? Jayrutty ameuza jezi hizo 100,000, imepatikana shilingi bilioni 5. Kuna tajiri anaweza akainvest bilioni 3.9 katika hilo, unaliona zito, kwa sababu mwisho wa siku sasa umeingia hasara kubwa zaidi.
Zito kaka.
Ukiangalia hapa kuna kitu kimoja,
Kwa hiyo wewe uamini kwenye nguvu ya Jayrutty kumleta mchezaji mkubwa kama aina ya Feisal, yani huyo X Factor akawa Feisal.
kama atakubali kuingia hasara inawezekana ikawa ni jambo zuri.
Kati ya Mo na Jayrutty, nani unamwona na makali zaidi ya kufanya kweli?
Jayrutty namuona bado ndo kwanza anakuja kwenye hizo biashara, si ndio? Mo Dewji ni moja kati ya mainvestor ambao wapo kwa muda mrefu. Ukiangalia kwenye vyanzo vingi vya habari, miongoni mwa matajiri barani Afrika, Mo kwenye tatu bora mtoi kila mwaka hiyo, na hiyo yani ipo tu inajionyesha hivyo. Kwa hiyo ukiangalia kwenye upande wa muscles unamuona Mo Dewji yuko hapo, lakini kwenye vita sasa ya kibiashara Mo yuko tayari kumuona Jayrutty anaenda mbele afu yabaki nyuma katika dili ya Fei, kwa sababu kama mazungumzo alianza muda mrefu, je, atakubali kuona Jayrutty anaenda kwenda kumcompete kwa ajili ya kwenda kufanikisha hiyo dili, kitu ambacho sikioni kama inawezekana ikawa ni salama zaidi. Lakini yote kwa yote, jana niliona pia tweet ya mjumbe wa klabu ya Young Africans Bwana Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete amezungumza, akawa anauliza wananchi,
Kwenye baraza la wadhamini.
yes, kwamba kuna mmoja anayesumbua sumbua Je, tumalize kazi kabla ya dabi? Kwa kaacha swali hilo.
Sasa nikilinganisha na ile comment ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba
Nchi tamu sana jamaa.
Yes.
ambaye yeye aliongea na Fei kama alisimama kwenye nafasi yake ya ubaba kwa Feisal Salum. Tunafahamu Fei na Mheshimiwa Mwigulu namna ambavyo ukaribu wao ulivyo.
Fei kaletwa, sikiliza.
Ya kaletwa amefikia kafika Singida.
Katoka kwao JKU anakuja hapa. Timu yake kwanza ilikuwa ni Singida kaka.
Singida, yes. Na Mwigulu ndio ambaye alisimamia.
Mlezi wa Singida.
Yeye na maana ndo alimtoa kuja wapi? Young Africa, na safari yake ndio ikaendelea.
Na akasema hii ndio zawadi yangu kwa Yanga Afrika.
Yeah, sasa akaongea naye kama mwanae kwenye uwanja wa comment. Ile comment natamani sana ningeipitia. Alizungumza akamwambia Fei, mwanangu, kwani ukimsikiliza babako kwenye ile, kwani itakuwa kuna ubaya ukisema urudi kwanza kwenye hivi vilabu vya Kariakoo, alafu ukimalizana nao urudi nyumbani mwanangu?
Lakini kingine ngoja nikwambie kitu Kaina.
Kuna namna kama mheshimiwa anaweza akafanya ndoto ikawa kweli kwa mmoja wapo hao wawili.
Mimi bwana Kaina, kingine ambacho sikipendi. Sijui kwa nini tuna disrespect Azam. Kwa sababu tunaona ni kama vile ni watu ambao hawastahili kuwa na mchezaji kama Fei.
No. Kinachozungumziwa hapa ni mambo ya nini?
Samaki wakubwa wapo kwa ajili ya kuwala samaki wadogo.
Sikatai kaka. Sikatai. Lakini Azam samaki mdogo pia. Na ndio maana kwani kila siku hao wakubwa. Mbona aondoki mchezaji?
Fei ni aina ya mchezaji ambao kuna comment nilikutana nayo anasema Fei ni aina ya mchezaji ambao anahitaji kupata sijui yani
Ni vipengele ambavyo alivyoviweka.
Disrespect tu, hakuna chochote.
no, anatamani kupata yani kama vile matamasha makubwa zaidi, yani nitume ili aweze kushine zaidi, kwa sababu kiwango chake kinahitaji ukubwa sana.
Makelele yani. Sema tu noise. Mimi nikuulize wewe Kaina. Nikuulize wewe Kaina. Kwanza JKU Singida tuwatoe kwa sababu hata mechi moja hajacheza.
Singida hawajakaa ya
Kwanza JKU, Yanga mpaka Azam.
Azam.
Wapi Fei kapiga mpira mkubwa?
Sasa hapo kwenye mpira mkubwa
Fei hajawahi kufikisha hata goli 6 per season katika Yanga.
lakini alikuwa na kiwango bora.